Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika kapu la habari. Leo tuko nami Abdurrahim Salum Japan tukuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tuko nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla ya mtazamaji, tuanze na muhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Kongamano la hija kufanyika Jumamosi hii Agasti 16, 2025 katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Wananchi wilayani Mpimbwe mkoani Katavi kujitokeza kwa wingi kuchangamkia majiko ya gesi yanayouzwa kwa bei ya ruzuku. Na katika habari za kimataifa, uhasama wa wafanyabiashara wasababisha machafuko katika kaunti ya Embu nchini Kenya na kupelekea watu kadhaa kujeruhiwa huku mali za mamilioni ya shilingi zikiharibiwa. Na mtazamaji, kabla sijalianza kapu la habari kitaifa, nikukumbusha pia tunapatikana kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali. Hivi sasa tulianze kapu la habari kitaifa tukianzia hapa jijini Mwanza. Waumini wa dini ya Kiislamu katika mkoa wa Mwanza wamehimizwa kujitokeza kwa wingi katika kongamano la hija linalotarajiwa kufanyika Jumamosi hii Agasti 16, 2025 katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, lengo ikiwa ni kutoa elimu ya kujiandaa kutekeleza ibada ya hija. Akitoa wito huo katika kikao cha mwisho kuelekea kongamano hilo, Rais wa Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija Tanzania Sheikh Abdullah Twalib Abdullah amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kujitokeza kwa wingi katika kongamano hilo ili kupata elimu kuhusu safari ya hija.
Nawaomba Waislamu wote na ndugu wa Tanzania, siku ya Jumamosi ni siku ya kongamano kubwa la hija. Kongamano hilo vile vile litafuatiwa na dua ya kuiombea nchi yetu amani. Kuna mengi ambayo unapaswa kuyajua kuhusiana na ibada ya hija. Hija ni nguzo sawa sawa na nguzo nyingine za Kiislamu, na kuna watu wengi ambao inawalazimu watekeleze ibada ya hija. Lakini je, uwezo wa hija ni upi? Je, wewe una uwezo au huna uwezo? Na kama huna uwezo, basi vipi unaweza ukafanya ili ufikie uwezo wa kufanya hija?
Natoa wito kwa kweli, wanawake wa Mwanza wameweza kutukaribisha vizuri, na kama tulivyofanya waliotupokea katika vikao vyao tofauti tuliofanya ndani, tunawahamasisha na tunawaomba kesho inshallah Mungu atupe uwezo na nguvu tuweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Nyamagana ili tulifanikishe lile ambalo tulikusudia.
Ofisi ya Shughuli za Hija Tanzania inaendelea kutoa elimu kupitia makongamano mbalimbali katika mikoa ili kuongeza hamasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuongeza idadi ya mahujaji wataoenda hija. Na mtazamaji, tunaachana na taarifa hiyo na tunaendelea kusalia hapa hapa jijini Mwanza katika kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji wa damu. Mmoja wa mafundi makoroboi jijini Mwanza umehamasika kuchangia damu salama kwa hiari, zoezi lililoendeshwa kwa kushirikiana na JAI mkoa wa Mwanza. Zuberi Mgaya anakuja na taarifa kamili.
Wakizungumza na Mahaasin TV, mafundi hao waliopo Makoroboi jijini Mwanza wamesema kutokana na elimu walioipata kutoka kwa viongozi wa taasisi ya JAI imewafanya kuhamasika zaidi baada ya kuona kuwa ni muhimu kuchangia damu salama ili kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji.
Baada ya kutuelimisha kuhusu faida za kuchangia damu na kuna uhitaji mkubwa wa damu kwa watu wanaopata ajali, wagonjwa, Kwa hiyo tukahamasika, nikawahamasisha wanachama wangu na tukawaomba waje wafanye zoezi hili eneo hili. Kwa hiyo tulihamasika na mpaka sasa hivi hapa watu wanachangia damu na bado wataendelea kuchangia damu. Kwa hiyo tunawaomba na wadau waguswe na hiki tulichokifanya sisi.
Damu yangu niliyotoa itasaidia wamama na watoto ambao watapata matatizo na watu wengine wote. Jamii tuamke wote, kwa sababu utakapotoa damu itamsaidia mwingine na ndugu yako pia.
Nikiwa msikitini nilimsikia Sheikh Shafi alisema kuwa kutoa damu ni swadaka. Una sadaka ya mali, kwa nini usitoe sadaka ya kile ambacho ulicho?
Ibrahim Joseph ambaye ni afisa uhamasishaji wa kuchangia damu salama kutoka hospitali ya Kanda Bugando amesema ni vyema kwa makundi ya vijana kutambua umuhimu wa kujitolea katika kusaidia jamii kutokana na changamoto mbalimbali.
Vijana katika jamii, nafikiri bado tunazidi kufika sehemu mbalimbali kwenye jamii kuhamasisha vijana wengi ili wazidi kuwa na mwamko, wajue kwamba ishu ya kuchangia damu ni ishu ambayo ni hiari, lakini pia vijana waelewe kwamba wakichangia damu ni njia moja wapo ya kusaidia wagonjwa ambao wako hospitalini wanahitaji msaada wao, kwa sababu damu haiuzwi sehemu yoyote. Ni kitu ambacho mtu ambaye anapumua, ana nguvu, anamtukuza Mungu, anaweza akachangia damu ili kuwasaidia wagonjwa ambao wao tayari wana uhitaji.
Kwa upande wake, mjumbe wa taasisi ya JAI mkoa wa Mwanza Saleh Haza amewashukuru vijana hao kwa kujitolea pamoja na kutoa wito kwa wanajamii wengine kuiga mfano mzuri kama huo.
Kwa hiyo mfano walionyesha hawa ndugu zetu ni mfano mzuri sana. Makundi yote ambayo mnajijua mko zaidi ya 10, 20, 30, mnaweza mkatuambia sisi JAI, tukapanga program, tukaja tukawapateni hapo, tukaleta watu wa damu salama au Bugando au Sekou Toure kuja kuchangia damu sehemu hizo, ili hiyo damu yako iweze kuokoa maisha ya watu. Damu yako unit moja inaweza kuokoa watoto wanne, maisha ya watoto wanne wanaokoka, au akina mama wajawazito wawili, damu ya unit ya mtu mzima moja. Kwa hiyo kutoa damu ni faida kubwa sana, kwa sababu sasa hivi hakuna kituo kinachouza damu. Na unapochangia damu unaokoa maisha ya watu kwa kweli.
Naam, mtazamaji, tunatoka hapa jijini Mwanza kwa taarifa yake Zuberi Mgaya. Moja kwa moja tuelekee huko mkoani Kigoma ambako wananchi wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka mradi wa kuzalisha umeme wa mto Malagarasi eneo la Igamba, kata ya Kazuramimba, wilayani Uvinza mkoani Kigoma wameahidi kuwa walinzi wa mazingira katika eneo hilo la mradi huo, kuhakikisha kuwa mradi unakuwa endelevu na kunufaisha kizazi kilichopo na vijavyo. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasimuliwa hapa studio naye Hilal Saif Koriani.
Hatua hiyo ni baada ya mradi huo kuanza kuwaletea faida mbalimbali kwa uboreshaji wa miundombinu ya barabara, ajira za muda mfupi na za muda mrefu kwa vijana, licha ya kwamba mradi huo upo bado katika hatua za mwanzo.
Lakini pia mradi huu umeongeza kipato kwa kata yetu ya Kazuramimba. Kitu kikubwa ninachoweza kuahidi sisi kama kata ya Kazuramimba ambao ndio tupo eneo la jirani na mradi huu, tupo tayari kulinda mazingira ya eneo hili, ikiwa ni pamoja na mito midogo midogo ambayo inaingiza maji yake kwenye mto wa Malagarasi ili tusiweze kukwama kwa mradi wetu.
Tokea nimefika hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia napata riziki kwa kazi yangu ya udereva madampa magari makubwa. Na nilivyokuwa mtaani mwanzo sikuwa sina riziki, na mimi na familia, mtoto na mke. Kidogo kulikuwa kuna changamoto ya kupatikanaji wa riziki, lakini namshukuru kwa Mungu kwa sasa hivi nilivyoingia hapa.
Ni tofauti na siku za nyuma ambapo tulikuwa tunatembea kwa mguu tunateseka sana, lakini sasa hizi gari zinafika, pikipiki zinakuja, tunakwenda kwa beskeli. Ni moja ambayo ni ya faida kwetu sisi wananchi wa Mazungwe, lakini pia tayari wanakwenda kwenye kiwango cha kututengenezea barabara hii kiwango cha lami.
Meneja wa TANESCO mkoa wa Kigoma Julius Sabu amesema mradi huo umefikia asilimia 10.9 ukiwa katika hatua za uchepushaji wa mto ili kupata sehemu kavu ya kujenga tuta takalokinga maji kwa ajili ya kuyapeleka kwenye mitambo ya kuzalisha umeme.
Hivyo mkoa wetu wa Kigoma unaenda kuwa ni chanzo kikuu cha kusambaza umeme kwenye mikoa ya jirani, mikoa ya Tabora, mikoa ya Shinyanga na pia mikoa ya Katavi. Nachoweza kusema sasa hivi ni kuwaomba sasa wawekezaji waje kuwekeza katika mkoa wetu wa Kigoma kwa wingi, viwanda waendelee kuwekeza, kwani mkoa wa Kigoma kwa sasa unao umeme wa kutosha.
Mradi wa umeme wa mto Malagarasi eneo la Igamba umeanza utekelezaji wake mwezi Aprili mwaka jana 2024 na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2027, ambapo meneja wa TANESCO kanda magharibi Mhandisi Richard Swai amehimiza kasi na viwango kulingana na mkataba.
Kasi iwe kubwa, lakini tuzingatie viwango vile ambavyo vipo kimkataba kwenye utekelezaji wa huu mradi. Ukamilikaji wa huu mradi utanufaisha sana si wananchi wa Kigoma tu, lakini ni kwa nchi nzima, kwa sababu umeme utakaozalishwa katika hii kituo utaenda kwenye kituo chetu kikuu ambacho kinajengwa pale Kidahwe, ambacho kitakuwa kimeungwa kwenye gridi ya taifa. Sasa huu mradi utaenda kusaidia kuongeza megawati 49.5 kwenye gridi ya taifa.
Namshukuru sana Emmanuel Matinde kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Kigoma iliyosimuliwa hapa studio naye Hilal Seif Riami. Hivi sasa mtazamaji, moja kwa moja tuelekee huko mkoani Katavi ambako mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe mkoani Katavi Bi Shamimu Mwariko amesema kwa jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na wakala wa nishati vijijini REA katika kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia 2024-2034 ni dhahiri kwamba lengo la 80% ya wananchi kutumia nishati hiyo litafanikiwa ifikapo mwaka 2034. Rajab Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Amesema hayo wakati wa kutambulisha mradi wa kusambaza majiko ya gesi ya kilo 6 na vichomeo vyake kwa bei ya ruzuku ya shilingi 19,500 kwa jiko moja unaoratibiwa na REA na kutekelezwa na mtoa huduma kampuni ya Taifa Gas iliyoshinda zabuni ya kutekeleza mradi huo katika mkoa wa Katavi.
Ni wengi, mwitikio ni mkubwa. Tunashukuru kwa kuweka ruzuku katika eneo hilo. Lakini katika eneo letu vile vile sisi kama taasisi tunazo taasisi zetu ambazo vile vile tumeshaanza kuhakikisha kwamba huduma hii inafanya kazi kwenye mashule yetu ya sekondari ambapo huduma za chakula zinatolewa. Tumeshaanza kutoa huduma hii. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba taasisi zetu za kielimu zinatoa huduma hii kwa 100%. Kwa hiyo kazi iliyoko hapa ni kuhakikisha kwamba hata mwananchi wa ngazi ya chini kabisa anaona umuhimu wa utumiaji wa huduma hii na anaitumia bila ya kurudi nyuma.
Kwa upande wao, wananchi walionufaika na majiko ya ruzuku wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya kununua majiko, wamepongeza hatua inayochukuliwa na serikali kuhakikisha wananchi wa kipato cha chini nao wanafikiwa na wanabadilishiwa maisha yao.
Kwa kweli kwa zoezi hili tumefarijika sana. Kipindi hicho tulikuwa tunapata shida sana, unakuta watu wanakuwa mekundu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa zoezi hili, tunaepukana na matatizo mengi sana.
Wakazi wa hapa hatukuwa na uwezo wa kuweza kumudu zile gharama za dukani. Kwa sasa hivi nafikiri umeona tulivyo wengi na tulivyo na bashasha, tumefurahia kwa sababu kila mmoja anaweza kumiliki gesi kwa sasa hivi.
Kuna mradi ambao unajengwa sasa hivi pale, tunategemea kuwa na jiko la gesi ambalo litatusaidia kupikia hapa shuleni, kwa sababu utaratibu hapa shule wote tunapata chakula. Kwa hiyo nishati hii safi ya gesi aliyoileta Mama Samia Suluhu Hassan katika shule yetu itatusaidia sisi kama wanafunzi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaenda kupinga matumizi ya nishati ambayo sio safi.
Kuna mtazamo hasi kwa jamii yetu ambao ndio jambo ambalo tunaendelea kuwaelimisha wananchi kuhakikisha kwamba wanaondokana na huo mtazamo kwamba chakula kinachopikwa kwenye kupitia gesi hakina ladha sawa na chakula kinachopikwa kupitia kuni na mkaa.
Akizungumzia zoezi hilo la usambazaji wa majiko ya gesi kwa bei ya ruzuku, mtaalamu wa jinsia na nishati wa wakala wa nishati vijijini REA, Dr. Joseph Sambali amesema mwitikio mkubwa wa wananchi inadhihirisha kuwa wana dhamira ya dhati kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati ambazo sio safi na salama na kwenda kwenye matumizi ya nishati safi.
Tunatoa wito kwa wananchi kwa kipindi ambacho tupo katika maeneo haya waweze kuchangamkia fursa hii, kwani matumizi ya nishati safi yana faida kubwa kwa kulinda afya zetu pia na kuokoa mazingira. Ili mwananchi aweze kufaidika na fursa hii, anahitajika pia kuwa na kadi ya NIDA ambayo itaweza kusaidia kuweza kuto kujirudia kwa mtu mmoja kupata jiko zaidi ya moja.
Namshukrani sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi. Mtazamaji, tuendelee kusalia huko huko mkoani Katavi ambako kuelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025, Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mlele mkoani Katavi imekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa dini pamoja na wazee maarufu wilayani humo, lengo ikiwa ni kuhimiza ushiriki wa uchaguzi wenye amani na haki. Tupate taarifa kamili.
Mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkurugenzi umeongozwa na mkuu wa wilaya ya Mlele Majidi Mwanga, ambaye ametumia fursa hiyo kuwataka viongozi wa dini na wazee maarufu kuwa mstari wa mbele kutii sheria bila shuruti.
Niwaombe sana tuache kutengeneza makundi ambayo yanaleta sintofahamu kwenye jamii, ambayo yanahatarisha usalama wa eneo letu. Tutengeneze makundi ambayo yanaleta tija ya amani na utulivu katika eneo letu. Haya ambayo yanaleta taharuki tuachane nayo, hayana nafasi kwenye wilaya yetu. Niombe pia viongozi wa dini tuwe ndio wa kwanza wa kufuata utii wa sheria. Polisi wanaongezea, si utii wa sheria tu, unaongezea bila shuruti. Utii wa sheria bila shuruti katika mambo yote, katika maisha yetu yote.
Kwa hiyo sisi viongozi wa dini tuna jukumu kubwa la kulinda amani. Jambo ambalo nitalisisitiza, japo mengi yameongea na viongozi mbalimbali hasa mkurugenzi, mimi nitakuwa na jambo moja. Jambo ambalo nalisisitiza huko kwenye maeneo yetu ya misikiti na makanisani, tusifanye sehemu za kuombea kula, tusifanye sehemu za hao wanasiasa sehemu za kufanyia kampeni. Inakuwa inaleta taharuki sana sana sana. Kwa hiyo ni vema yale maeneo yakatumika ipasavyo, lakini sio sehemu ya kuombea kula.
Katika hatua nyingine, viongozi hao wameaswa kutumia nyumba zao za ibada vizuri kwa kuhubiri amani, upendo na mshikamano badala ya kuwa sehemu ya kuwagawa wananchi na kuchochea uvunjifu wa amani.
Kusema moja kwa moja, umesimama pale katikati, na siku hizi tena si mnajua tuna vipicha hivi visimu vyetu tunakusikiliza, tunakurekodi. Umesimama pale vizuri, watu wanakurekodi, inahama, inasambaa, itatoka kwa inaweza ikafika mbali kabisa, mpaka wewe unakuja kushtukia mambo yameshafanya nini, yameharibika. Kwa tuwe makini, ni lugha gani tunazizungumza katika wakati huu na ni lugha gani tuzizungumze kwa watu wetu.
Kwa hiyo msisitizo wangu mimi kwa viongozi wa dini, tunapotoka hapa kuanzia leo, tujue namna gani ambavyo tunahami maisha yetu na mazingira yetu kwa maana ya kuitetea amani. Kwa yule ambaye hajaona mazingira ya vurugu anaweza kusema vitu vya kawaida hivi, ila kwa sisi ambao tumepata kuona matukio ya wale ambao wameharibikiwa, tunajua kuto kulinda amani ni tatizo.
Aidha, viongozi hao wa dini na wazee maarufu wametakiwa kutojihusisha kwenye migogoro ya ardhi kwa kufuata taratibu, ikiwa ni pamoja na kupimwa na kupewa hati kwa sehemu za ibada ili kuepuka migogoro.
Na mtazamaji, tutoke sasa huko mkoani Katavi moja kwa moja tuelekee huko mkoani Pwani ambako zaidi ya shilingi bilioni 1.2 zinaenda kuwanufaisha wajasiriamali 114 kutoka makundi ya vijana, wanawake na wenye ulemavu, ikiwa ni mkopo usio na riba kutoka 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Tupate taarifa kamili.
Akifungua mafunzo ya siku tatu kwa wajasiriamali, katibu tawala wilaya Mkuranga Omari Mwanga amewataka wajasiriamali hao kuwa mabalozi wazuri kwa kuhamasisha wananchi wenzao kuhusu mikopo hiyo ambayo haina riba.
Mimi ni waahidi serikali hatutakuwa kikwazo cha kuhakikisha fedha hizi zinawafikia wanufaika wengi zaidi na zaidi na zaidi. Serikali inatoa fedha hizi ili kuhakikisha inaenda kuchochea uchumi wa nyinyi wafanyabiashara. Manake hii ni fedha ya kibiashara.
Mwanga amesisitiza kuwa fedha hizo zitumike kwa lengo sahihi lililokusudiwa na kikundi kulingana na andiko husika ili zifanyike kazi sahihi na zirejeshwe kwa wakati na kuwasaidia wengine.
Katika kipindi ambacho tumekubaliana tutakachosainishana mikataba kwamba labda kama ni mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, tunatamani ndani ya kipindi hiko fedha hii iwe imerudi ili fedha hii iweze kugusa watu wengine. Sasa kwenye hilo tunawasisitiza, twendeni tukatumie mikopo hii katika yale malengo au mipango ambayo tumejiwekea, ili mikopo hii iweze kuzalisha zaidi na mikopo hii iweze kurudi na wenzetu waweze kunufaika na fedha hizi.
Awali akizungumza kwenye mafunzo ya kuvijengea uwezo vikundi hivyo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Waziri Kombo amesisitiza kuwa mikopo hiyo siyo hisani, bali vikundi vinavyonufaika vinapaswa kurudisha kulingana na mikataba yao.
Huu mkopo sio wa bure wala sio wa hisani. Ukikopa utalipa, ukikopa utalipa. Usipolipa unatenda dhambi, kwa sababu unasababisha watu wengine wasiweze kukopa. Mimi naomba tuache, hamtendi haki. Mtu hapa anatusumbua na mkopo, lakini kipata anaenda kununua kabati. Yaani kuna vitu sasa niwaambie kwamba mkopo huu sio bure, utaulipa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Pwani inatufanya mimi na wewe hivi sasa tupande jahazi kuelekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Pemba, ambako wananchi wa Jaani, Mtambile na vitongoji vyake wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba wameridhia ujenzi wa barabara ya Mtambile Mwakunguu yenye urefu wa kilomita 4.7 baada ya hapo awali kuwepo na malalamiko ya kuharibiwa mali zao ikiwemo zao la mikarafuu. Taarifa yake Jumaa Saifu inasimuliwa hapa studio.
Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Mkoani, wananchi hao wamesema malalamiko yaliyokuwepo yalikuja baada ya kukosekana kwa taarifa za ujenzi wa barabara hiyo, hatua iliyozua taharuki juu ya kuharibiwa mali zao. Baada ya kufika mkuu wa wilaya, wananchi hao wakatoa rai kwa serikali kushirikiana na wananchi kabla ya kuanza utekelezaji wa miradi ya maendeleo, huku akiridhia kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo.
Kwa pale palipobakia kukata, walipofika kukata pale mpaka darajani, kwamba wenye wao kiroho safi wameridhia mikarafuu itolewe, barabara iwe pana kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyojalia iwe tunavyotaka iwe, kuanzia kwa Mbaruku Alifu mpaka wapi darajani pale. Na Mwalimu Salum kansema wazi, hasa kama tabu tukadengoa yote. Jana siku akanipigia simu kama ikibidi kwamba kila tukitanua sisi tutakuwa na furaha zaidi, si ndio? Basi asema yeye yuko radhi, roho safi kabisa, tuendelee kutanua barabara.
Tunaridhia huu mradi uendelee moja kwa moja bila kusita, isipokuwa naigeukia serikali kidogo kwamba kabla tulikuwa hatujaanza hili zoezi letu, ilipaswa serikali kupitia kwa masheha na nani na watendaji wake wangekaa na wananchi kama hivi.
Kufuatia kadhia hiyo, baadhi ya wananchi walioathirika kwa kuharibiwa mali zao wamesema wao hawazuii maendeleo katika eneo hilo isipokuwa utaratibu ulikosewa.
Lakini ufahamu wa watu tumekuja kwa sisi tunatetea kwa tusiharibiwe barabara isiende. Siwezi kukataa maendeleo ya popote mimi kama mimi. Mimi nina miaka 58 hapa nilipo. Naijua shida ya kila barabara ya Pemba.
Kwa hivyo angalau useme mimi barabara najenga hii barabara iwe ni sadaka yangu juu ya wazazi wangu na watu wangu wote, ni sadaka tujaria. Na halafu hii barabara tukuja tukiikosa hii, sisi tumeumbuka. Leo angalia, unakuja watu mazikoni huku, kila mmoja tabu. Msikiti ule pale umeshindwa kujenga, ramani tumeshauchora, nimeshakata kiwanja yote, lakini msikiti umeshindwa kujengeka, hakuna cha kupeleka, hakuna njia. Sasa naombeni ndugu zanguni, kwanza tusameheane katika yote, tuisamehe serikali yote yalokushapita, tufute hizi hitilafu zetu, sisi tusimamie barabara ijengwe.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mkoani Bimiza Hassan amewapongeza wananchi hao kwa kuridhia kuendelea kwa ujenzi unaotazamiwa kufungua maeneo hayo kiuchumi baada ya kukamilika kwa barabara hiyo.
Wapo radhi na kile ambacho kitaathirika kwa ajili ya kupisha ujenzi huu, wao wamesema kwamba wanakitoa kama ni fi sabilillah, kitakwenda kutufaa kesho akhera tunapokwenda. Kukiwa na barabara huku kunaweza kutokea wawekezaji wakaona kuna eneo wanalitaka, nao pia wakaja wakaweka uwekezaji. Uwekezaji ukiwekwa, sisi wananchi ndio tunafaidika. Tunafaidika kwa ajili ya kufanya kazi, lakini tutafaidika na mambo mengine kwenye uwekezaji huo. Kwa hiyo nimefahamu kile ambacho mmekisema.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Pemba, kwa taarifa yake Jumaa Saif, ndio mwisho wa KAPU la HABARI Kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tuko na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukran sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa wewe ambaye unajiunga nami hivi sasa, kipindi wani ni KAPU la Habari. Hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyonaye al-akhi Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Kikosi maalum cha wapelelezi kimetumwa mjini Siakago, kaunti ya Embu nchini Kenya kufuatia wimbi la machafuko ambayo yamesababisha wakazi kadhaa kujeruhiwa na mali zenye thamani ya mamilioni ya shilingi kuharibiwa. Machafuko hayo yalizuka wakati wafanyabiashara wa Meru na Embu walipokabiliana vikali mjini humo kwa sababu ya uhasama wa kibiashara. Kwenye ghasia hizo, majengo ya biashara, magari na mali nyinginezo ziliteketezwa kutokana na kushambuliana vikali baina ya pande hizo hasimu. Taharuki ilitanda huku makundi hayo mawili hasimu yakipigana na kusitisha biashara kwa siku mbili katika mji ambao kwa kawaida huwa wenye shughuli nyingi. Waziri wa huduma za umma Godfrey Ruku ametangaza kuwa makachero wanatazamiwa kufanya uchunguzi wa kina kubaini ukweli kuhusu tukio hilo. Ruku amewahakikishia wakazi kwamba wahusika wote wa machafuko hayo watawajibika, akionya watumishi wa umma wakiwemo maafisa wa polisi ambao huenda walihusika katika machafuko hayo. Kwingineko, chama kikuu cha upinzani nchini Uganda cha Jukwaa la Umoja wa Kitaifa National Unity Platform kimefungua kesi katika mahakama ya katiba ya kutaka sheria mpya iliyorudisha haki ya mahakama za kijeshi kusikiliza kesi za raia ifutwe. Wakili wa NUP George Musisi amesema chama hicho kimewasilisha ombi la kufutwa kwa sheria mpya ambayo bunge lilipitisha mwezi Mei na rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni akaisaini mwezi mmoja baadaye. Baada ya Museveni mwenye umri wa miaka 80 kusaini sheria hiyo, msemaji wa jeshi wakati huo Chris Magezi alisifu akisema itazuia kuundwa kwa makundi ya kisiasa yenye misimamo mikali, huku mkuu wa jeshi la Uganda Muhoozi Kainerugaba ambaye pia ni mtoto wa Rais Museveni akiwapongeza wabunge kwa kupitisha sheria hiyo. Katibu mkuu wa NUP Lewis Rubongoya ametilia mkazo dai la chama chake kwa kusema walikiuka taratibu zote ambazo walipaswa kufuata wakati wa kupitisha sheria na akiashiria kutoshirikishwa umma katika suala hilo. Mnamo mwezi Januari, mahakama ya juu ya Uganda ilipiga marufuku kwa hukumu raia katika mahakama za kijeshi, ikisema mahakama hizo hazina uwezo wa kisheria wa kuendesha kesi za jinai kwa njia ya haki na isiyo na upendeleo. Na tukitamatisha habari za kimataifa, watawala wa kijeshi wa Mali wamesema wamemkamata raia mmoja wa Ufaransa kwa tuhuma za kufanya ujasusi wa nchi yake katika jaribio la kuliumbisha taifa hilo la Afrika. Katika taarifa iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa siku ya Alhamis, utawala wa kijeshi wa Mali wa junta ulidai kwamba Yann Vezia alikuwa akifanya kazi kwa niaba ya idara ya ujasusi ya Ufaransa, lakini bado hajatoa maoni yake kuhusu tuhuma hiyo. Picha yake pia ilitangazwa pamoja na ya majenerali kadhaa wa jeshi waliokamatwa hivi karibuni kwa madai ya kupanga kuipindua serikali ya kijeshi. Waziri wa usalama wa Mali Jenerali Daudi Ali Muhammadain alisema katika hotuba yake kupitia televisheni ya taifa kuwa njama hiyo imezimwa na kukamatwa kwa wale wote waliohusika. Faransa ambayo ni mtawala wa zamani wa kikoloni wa Mali pia bado hajazungumzia kukamatwa kwa mtu huyo na madai ya kuvuruga utulivu. Kufuatia siku za uvumi kuhusu madai ya njama za mapinduzi, Jenerali Muhammadain alithibitisha kwamba wahusika wengine wa vikosi vya usalama vya Mali wamezuiliwa kwa kutaka kuvuruga taasisi za jamhuri. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Namshukran sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Kongamano la hija kufanyika Jumamosi hii Agasti 16, 2025 katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Wananchi wilayani Mpimbwe mkoani Katavi kujitokeza kwa wingi kuchangamkia majiko ya gesi yanayouzwa kwa bei ya ruzuku. Na katika habari za kimataifa, uhasama wa wafanyabiashara wasababisha machafuko katika kaunti ya Embu nchini Kenya na kupelekea watu kadhaa kujeruhiwa huku mali za mamilioni ya shilingi zikiharibiwa. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Tuna siku na wakati mwingine kama huu. Ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.